Deal vipi na issue ya personality iweze kutufikisha mbali?
Sasa personality kawaida tunasema haiba, na ziko aina kuu nne zile.
Yeah. Haiba ya. Okay.
Kuna sanguine, kuna choleric, kuna melancholy na phlegmatic. Hizi ndio haiba professional ambazo watu wanajua ni science.
Nne hizo. Okay.
Sawa?
Okay.
Sasa kuzipalilia hizi sasa, namna gani tuzipalilie zitufikishe mahali tunapostahili? Unanielewa? Hivi kwenye jamii yetu hata ukiuliza watu tu, uliza hata watu 10 tu, nani anayejua personality yake? Kwamba mimi sanguine, mimi choleric, mimi hakuna. Hata usipojua hayo majina, lakini zile tabia
Tupitishe haraka haraka kwenye hizo nne please.
haziko.
Haraka sana. Ni watu wa aina gani wanaweza nini na?
Sasa kwa mfano sanguine ni mtu msemaji, lakini unaweza ukajikuta una vitu vingi ndani yako, ila kimoja kikikua zaidi unabandikwa juu ya hicho.
Okay.
Ingawa mtu anaweza, kwa mfano mimi ni sanguine na choleric ndani yangu.
Okay.
Serious ni mtu wa kuchekesha, mtu wa kufurahisha, mtu, lakini niko very serious.
Oh yeah.
Niko na hasira.
Okay.
Unanielewa? Yani hivyo. Lakini najijua, kwa sababu nikishajua hivyo ili ni deal na watu. Na watu ambao nitadili nao na wajua.
Kwa hiyo sanguine umekuzidi.
Ndio maana yake ni kwamba ninaongea sana, lakini sasa unapokuwa sanguine ukajua cha kufanya.
Kwa hiyo ni unaongea zaidi. Okay.
Kwa mfano, unajua wewe ni msemaji.
Yeah.
Unatakiwa kujaza maarifa ili kusema kwako kuwe na manufaa.
Oh yeah.
Sasa mtu akiwa sanguine halafu ni mjinga, niambie. Una spoil.
Ana madini.
Aha. Yaani kwamba ni sanguine, just it.
Alafu unaongea sana. Watu wanaweza kuona unapiga kelele sasa.
Kwa hiyo unapokuwa sanguine, sawa, mfano package yourself kwamba uwezo wa kusema unao, nature imekupa, lakini unasema nini ni maamuzi yako.
Na.
Nature inakupa uwezo wa kusema, lakini useme nini ni juu yako kushughulika na hilo.
Oh. Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo lazima utambue nature ilichokupa, deal na hicho, halafu utasurvive.
Okay. Sanguine. Huyo ni sanguine ni ya kwanza. Ya pili,
Kuna choleric, mtu mkali, na yeye yuko na mtu mwenye yuko serious muda wote, ni mtu yuko serious, mkali, ni kama simba.
Choleric ambayo ndio wewe umemixa. Anaitumiaje hiyo personality yake imfikishe mbali?
Lazima ujijue kwamba mimi niko hivi. Mfano labda siwezi kufanya siasa, lakini naweza kuingia kwenye taaluma na kawa ofisini peke yangu nisipate shida. Sanguine hawezi kukaa peke yake ofisini, ataondoka hata staff ofisini hapa akatafuta mtu kuongea naye nje, hawezi. Lakini choleric anaweza kushinda peke yake ofisini na hana shida.
Na sio mpweke wala nini.
Sasa kuna shida kwenye mahusiano inatokea. Kwa mfano siku hizi kijana anatafuta binti yuko ni choleric, ye sanguine, wanakwaruzana kwa tatizo la kutojua personality zao tu.
Yeah. Sio kila mwanamke ni sanguine. Kwa sababu kila mwanamke anaongea.
Hapana, hapana.
Mimi si
Wanawake wanapewa zawadi ya kuongea kwa maana ya kutoa mizigo ndani ili wawe salama.
Raz. Lakini sio kitu anachokipenda. Kwa hiyo sanguine ni anapenda kuongea.
Ni aina ya watu.
Okay.
Sema sasa mtu anakuwa sanguine alafu hana maarifa na anazidisha, lazima kuwe na kiasi.
Sawa, twende mbele tusirudi kwa sanguine sana.
Kwa hiyo kuna hao choleric ni watu wako hivyo. Kuna phlegmatic. The same thing, ni mtu mwenye hekima lakini anapenda kuchambua vitu.
Okay.
Kila kitu kimwambia kidogo tu anachambua na dadavua. Tatizo dogo la ana ingia in detail. Hao ndio wanafanya kufanya analytical thinking kwenye mataasisi, kwenye nini.
Okay.
Tatizo dogo tu lakini analifuatilia na dadavua mpaka linapata solution.
Nanyosha kidole juu.
Wako watu wa namna hiyo. Alafu kuna hao kine nimesema phlegmatic tu.
Okay.
Phlegmatic, choleric, sanguine na melancholy. Melancholia ni mtu nakuta mkimya, haongei.
Okay.
Naongea neno moja kwa dakika moja.
Hivi kuna tofauti ya mkimya na mpole?
Hana shida. Ya ndio. Mkimya ni kutokusema. Sawa? Mpole ni zaidi ya hapo.
Ni the way unafanya vitu vyako.
Aha, mpaka na matendo juu.
Na okay. Kwa hiyo hizi ni aina nne. Ukishajijua kwamba wewe upo upande gani na tayari system imesha kucheat, it's too late kubadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawezaje kudeal na hayo mazingira? Kwa mfano, unawezaje kupambana na hiyo situation?
Lazima ujifunze. Najua mimi ninachojua, nature haijui ujinga wala umaskini. Yeyote anaye violate nature ajiandae kupambana na matokeo magumu. Kwa lazima ujifunze na urespond, otherwise huta achieve zaidi. Kwa sababu haya mambo yote tumepewa ili tuishi vizuri tu, hakuna lingine. Kwa hiyo ukiignore unaweza kuishi vizuri kwa nguvu na ungeenda zaidi ya hapo. Taniambie mbona huyu yuko hivi na amefanikiwa? Au angekwenda zaidi ya hapo. Sasa inawezekana karidhika kwa sababu ameachieve hicho kidogo, lakini kumbe angeweza kufanya zaidi kama angeelewa alivyo na kajaribu kuadjust. Kama ambavyo nilikwambia kwamba mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Nafsi inakula maarifa, roho inakula imani, mwili unakula lishe.
Yeah.
Sasa huwezi kubalance Kama hauna balance kwenye hayo maeneo huwezi kuwa stable.
Hivi naomba tuelezee hilo sehemu. Mara nyingi nimeshazungumza hizo sehemu, lakini watu tukizungumzia nafsi ni nini? Ni ndo sisi au?
Nafsi ni utashi, hisia na akili ya mtu. Hivyo vitu vitatu.
Okay.
Utashi wako, hisia zako na akili.
Ndo nafsi.
Hivyo vyote kwa ujumla wake ni nafsi.
Roho
Roho sijui ni kitu gani, lakini najua ndio iko ndani ya mwanadamu.
ni energy, energy.
Alafu mwili ndio hivyo, seli, tissue, organ na mifumo vimewekwa pale.
Yeah. Kwa hiyo vyakula vyake ni hivyo kwamba
Unakula diet kutunza mwili.
mwili.
Hauwezi kula chakula kusema unaongeza akili. Utakuwa umenidanganya. Labda iwe inasaidia kupromote brain yako development ukiwa mdogo.
Okay. Ambao ni sehemu ya mwili.
Ehe, lakini hatuli kuongeza akili. Tunatunza mwili
Ili mwili uweze kufunction vizuri.
ili nafsi iwe itulie. Nafsi ikibebwa na mwili wenye shida inaumia. Vita huwa inaanzia kwenye roho, halafu inakuja kwenye nafsi.
Okay.
Vikizidiwa vyote viwili, mwili ndio unatolewa kafara.
Jamani, mambo ni mazito kama hivyo, na ni issue ya personality na jinsi ya kujitambua. Nimemleta mwanasaikolojia hapa Cosmas Madulu kwa ajili ya kufanya hili tu.